Kutokana na uhusiano mzuri wa mataifa haya mawili ambayo kwa kweli tunapaswa kujivunia kuja kwa kiongozi kama huyu mkubwa kabisa, kwa sababu kuna nchi zaidi ya 50, nchi 54 za Afrika, lakini amechagua mataifa matatu tu, Tanzania ikiwemo. Kwa hiyo Watanzania tunapaswa kujivunia hasa kwa kuweza kupata ugeni huu adhimu kabisa wa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Ndege hiyo ikiwa inajongea taratibu mpaka katika ile ngazi ile ambapo watakuwa wakishuka na kuweza kukutana na wenyeji wao hapa nchini Tanzania. Ndege hiyo ikiandikwa United States of America, yani Marekani. Mapambo mengi mbalimbali hapa yakiwa yamewekwa katika uwanja huu wa ndege, picha za Kamala Harris na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zikiwa basi zimetaradad katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 1. Hali kadhalika bendera basi zile za mataifa haya yote mawili nazo pia zikiwa zinapamba uwanja huu wa ndege Terminal 1. Ndege hiyo na kikundi cha ngoma kwa kweli kinapiga burudani moja nzuri sana. Burudani yetu sisi ni kumkaribisha mgeni, kumlaki mgeni kwa burudani yetu ya asili. Ndivyo ambavyo kikundi hiki cha JKT Mgulani kikiwa kinafanya hivyo, kinapiga ngoma kwelikweli kwa madaha kumkaribisha mgeni wetu ambaye muda wowote ule kutoka hivi sasa ataweza kutua, ataweza kutoka basi na kukanyaga ardhi ya Tanzania na kuandika historia ya kuwa ni mmoja wa viongozi wengine wakubwa kabisa wa taifa tajiri duniani la Marekani kuweza kufika katika ardhi ya kisiwa cha amani barani Afrika, Tanzania, wakiweza kuwasili hapa na kukutana na mwenyeji Dr. Samia Suluhu Hassan na kuweza kuzungumza mambo ambayo yataweza kunufaisha Watanzania, kadhalika basi wa Marekani pia wataweza kunufaika nao, na hivyo basi kunufaisha mataifa haya, wananchi wa mataifa haya yote mawili kwa namna moja ama nyingine. Wakija wawekezaji hapa nchini kutoka kule Marekani, watawekeza hapa, watapata kipato, lakini vile vile sisi pia tutapata kipato na Watanzania tutapata kipato, lakini vile vile pia Watanzania watapata ajira ambayo pia itawezesha kupata kipato, nchi itaendelea, itapata mapato, tutakuwa kiuchumi na kuweza kusogea kutoka kwenye uchumi wa kati wa chini na pengine basi tukafika uchumi wa kati wa kati ama uchumi wa kati wa juu na kwenda kuwa moja, pengine baadaye huko utakuja kuwa moja ya mataifa ambayo pia yameweza kukua zaidi kiuchumi. Na vitu vinaweka sawa hapo kwa ajili ya makamu wa rais kuweza kutoka sasa akaweza kusalimiana na wenyeji ambao wamekuja kumlaki hapa uwanja wa ndege. Wewe mtazamaji ambaye ulioko huko nyumbani, kama unajiunga nasi, tupo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere, matangazo mbashara kabisa kuweza kumkaribisha makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ambaye anakuja hapa nchini kwa ziara ya siku mbili. Na nikufahamishe tu kwamba ziara hii ni anaitikia ule mwito alioupata kutoka kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati alipozuru kule taifa la Marekani, wakati akilivyokwenda kuzindua filamu ya The Royal Tour, akakutana na Kamala Harris akamwalika njoo nyumbani. Kamala naye ameitikia wito huo na kuweza sasa kuja hapa nchini kutimiza ile ahadi aliyokuwa imeweka kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba atakuja kuzuru taifa hili la Marekani. Lakini si hayo tu, pia katika ule mkutano wa Marekani na viongozi wa bara la Afrika ambao ulifanyika kule Marekani, na uwanja, mlango wa ndege sasa umekwisha funguliwa na wageni mbalimbali hao ndio wanatoka katika ndege hiyo ambayo imempokea basi, ambayo imekuja na Makamu wa Rais Kamala Harris bila shaka muda wote ule ataweza kutoka na kuweza kusalimiana basi na viongozi mbalimbali ambao wamekuja kumlaki katika uwanja huu wa ndege. Na ahadi pia ambayo ilitoa Rais Joe Biden wa Marekani ni kwamba naye pia atakuja, viongozi mbalimbali watakuja kuzuru hapa katika bara la Afrika, lakini pia yeye mwenyewe pia atakuja kuzuru ama kutembelea bara la Afrika na kuweka basi uhusiano wa karibu kabisa kati ya taifa lile tajiri kabisa duniani kiuchumi la Marekani na mataifa ya Afrika. Utakumbuka tu waziri wa mambo ya nje wa Marekani alitembelea pia mataifa kadhaa ya Afrika, lakini vile vile mke wa mama Biden alikwenda kule nchini Kenya, alitembelea kule nchini Kenya akatoa